What's popping, what's trending katika mitandao, kumekuwa kuna habari kubwa sana kuhusiana na kocha mpya anayekuja Simba. Huyu ni kocha wa zamani wa Vipers ama ni kocha wa Vipers hadi hivi sasa wa Vipers ya Uganda, ni Mbrazili anaitwa Robertinho Oliveira, anatajwa kuja kuchukua mikoba iliyoachwa na Zoran Maki kwenye timu ya Simba Sports Club. Oliveira ambaye amekuwa kocha bora wa mwezi, amechukua tuzo ya kocha bora wa mwezi kwa miezi 6 kwenye ligi kuu ya Uganda. Anataka kuja na msaidizi wake kutoka Ureno. Licha ya Simba kuonekana kutopoteza mechi yoyote, wamecheza mechi moja ya ligi ya NBC pamoja na mechi mbili katika michuano ya Total Energy CAF Champion League. Wameshinda mechi zote mbili walizocheza kule pamoja na kupata clean sheet katika mechi zote, lakini bado Simba wanataka kujiweka imara zaidi kumchukua kocha mpya, kocha kutoka Brazili. Je, unadhani ni wakati sahihi wa Simba kufanya uamuzi wa kuchukua kocha mwingine? Okay, mimi na wewe hatujui, ila kocha mpya kutoka Brazili ni kocha mwenye CV kubwa sana. Ndani ya mwaka 1995 hadi 1997 alifundisha Rio Branco, 1999 hadi mwaka 2000 alifundisha Sao Bento, 2000 hadi 2002 alifundisha Fluminense, 2003 alifundisha CRB, 2003 hadi 2004 alifundisha CSA, 2005 hadi 2008 alifundisha Stade Tunisien, 2008 hadi 2009 alifundisha Kazma, 2009 alifundisha Al Shamal, 2009 hadi 2010 alifundisha Haman Sources, 2010 hadi 11 alifundisha Legio, 2012 hadi 13 alifundisha Stade Gabes, 2014 alifundisha Grombalia Sports, 2014 2016 alifundisha ASA.
2018 hadi 2019 alifundisha Lion Nyanza, 2019 hadi 2022 alifundisha
Vipers Sports Club. Kwa hiyo huyu ni kocha ambaye hapendi kukaa kwenye timu muda mrefu.
Kwa
Aliokaa katika kila timu haizidi misimu miwili. Kwa hiyo usisahau kusubscribe katika chaneli yetu, unaweza pia ukacomment ama ukalike katika FS Sports.